Watu wengi ambao wanaamini kwamba Wakenya bado wako katika kwenye hili upumbavu ya kitambo. Nataka niambie Wakenya kitu moja. Usitarajie mazuri kama we mwenye nchi ambalo unatoshwa ushuru kama hujabadilika. The only way tutalitengeneza Kenya ili kuwe nzuri kama Rwanda ama Tanzania ni we mwenyewe huamue kwamba enough is enough. Kwa sababu saa hii kuna wengi walikuwa wanaamini Raila Odinga ya kwamba wanampeleka Canaan, mambo itakuwa mazuri, kumbe Canaan ni William Ruto. So kama Canaan ni William Ruto, wewe jiuliza kama serikali hii imelemea William Ruto, na hakika NIF inaitwa NHIF ilikuwa afadhali. Na wakati mtu anasema kwamba oh, watu wakienda kujifungua wanajifungua bure, ukienda kufanyiwa upasuaji pia unalipiwa. Ndugu zangu, kabla Uhuru Kenyatta aondoke kwenye mamlaka, tulikuwa na kitu ambacho kinajulikana kama Linda Mama. Linda Mama ilikuwa ni kitengo ya upasuaji na kitengo ya kuzaa normal. Kila kitu ilikuwa na gharamia through Linda Mama. So ukisikia mtu ambaye ni sycophant ya serikali, mtu ambaye hajielewi, wacha niseme wengine wanakaa kama shoga, watu ambao sidhani kama wako na family, kwa sababu there's no way utadefend serikali na huna fuck. Hakuna jinsi utadefend hii serikali na hauna lolote ambao unatuambia kwamba SHA imetoka hapa imefika hapa na tumefanya hivi na hii ndio SHA inafanya kazi. Ndugu yangu wa Kenya, kama mnataka nchi bora, tukatae masuala ya udikteta ya wanasiasa. Pili, usidanganywe na mtu fulani ambayo anatajirika ama anakula sana, ananona, anashiba chini ya utawala ya William Ruto, kisha unaambiwa ya kwamba serikali hii ni mbaya, ni nzuri, wacha tujiunge na hii. Wewe mwananchi unaambia kwamba serikali tulichukua kama serikali uchumi ni mbaya, na sasa hii uchumi ni mzuri, na ndio watu wanazidi kuteseka, watu wanapoteza kazi kwa sababu gharama ya ghali ya bei ya ushuru. Jambo lingine, umejiuliza kwa nini William Ruto alibomolea watu nyumba zao hapa Nairobi? Wengi hawajui. Mahali Ruto alibomoa nyumba zote hapa Nairobi kwa sababu akisema alikuwa anasema kwamba is along, alikuwa anabomoa kuhusu mambo ya river. Hizo manyumba ambayo ilikuwa inasemekana imejengwa kando ya mito. Cha ajabu, mahali Ruto alibomoa manyumba ndio mahali inasemekana ya kwamba inataka kujengwa affordable house ambalo William Ruto ndiye anataka kujenga. So kama unabomolewa na nchi ambao walikuwa na nyumba zao, kisha mnapanga kujenga affordable housing katika kwenye shamba ya wananchi ambayo walikuwa wanajistiri nalo, inamaanisha hii sio serikali, hii ni serikali ya kudhulumu mwananchi. So wakati tunaambiwa kwamba sasa affordable housing inaenda kujengwa katika mahali ambayo ilibomolewa nyumba, inamaanisha kwamba serikali ina grab shamba la wananchi. Mimi namaliza nikisema ya kwamba lazima tukatae uongo, ubedhuli na uongozi mbaya ambaye inaongozwa na serikali ya Kenya Kwanza. Maisha yako wewe ndio unalo. Wewe ndio utaamua yale maisha unataka. Ukitaka matunda nzuri, simama kama mwananchi, pigania haki yako. Ukitaka tukue na maisha London, jinsi wengine wanajiita, jua katiba, simama kidete, kataa hunyama na mambo ya wanasiasa. Hapo ndipo utapata haki yako. So ni wewe mwenyewe usimame kidete, useme kwamba hii ambayo jambo inafanyika sitakubali, sitaruhusu, kwa sababu Kenya ni nchi yetu. Lazima tukatae hunyama ambayo inafanyika ndani yetu, taifa letu ya Kenya. Mimi nawaambia wa Kenya, Kenya ni nchi bora, lakini sisi ndio wananchi tunaharibu Kenya kwa sababu tunafuata wanasiasa bila kujua kwamba ni nini tunapata kwao. So wakati imewadia, uchaguzi wa haja. Angalia yule mtu ambaye unafaa kuchagua. Unachagua mtu anataka kusaidia ama unachagua mtu ambaye yeye ni mtapeli tu kwa kawaida? So chaguo ni lako kama mwananchi, mpiga kura hule mdogo. Ukitaka maisha bora ambayo unasema kwamba maisha London, ni wewe mwenyewe amue. Unataka uchaguzi aina gani? Unataka mbunge aina gani? Unataka MC aina gani? Unataka women rep aina gani? Unataka seneta aina gani? Unataka gavana aina gani? Kisha unataka rais aina gani na waziri aina gani?
Kwa sababu tunalalamika na tujakuja na suluhisho, kwa sababu tunapigwa kwa mambo ya ukabila. Kenya hii ndio tumeona uongozi wa jamii mbili, Kalenjin and Kikuyus. But naweza sema kwamba Kikuyu government is better than Kalenjin government, kwa sababu tumeona uongozi ambayo imefanywa na Kibaki, tumeona uongozi ambayo imefanywa na Uhuru Kenyatta. Tukilinganisha uongozi wa Moi na uongozi wa William Ruto ni kama usiku na mchana, kwa sababu hawana hutu na biashara ya watu, na hawana hutu wa elimu ya Wakenya, na hawana hutu na matibabu ya wananchi. Kwa sababu the way William Ruto anaongoza taifa la Kenya saa hii ndio jinsi Moi alikuwa anaendesha serikali. The way Ruto anafanya kazi na kumaliza upinzani, the way Moi alikuwa anafanya wakati wake. So lazima ujiulize maswali. Je, tuko na serikali ama tuko na mtu ambaye anafanya siasa zake binafsi ya kumfaidi kama Moi? Moi alikuwa rais ambaye ungempinga kwa sababu alikuwa anatoa watu pande hii kuleta pande yake kwa manufaa ya kumfaidi, lakini Kenya haikukuwa na maendeleo. Miundo msingi haikukuwa, stima haikukuwa, barabara haikukuwa, shule haikukuwa, biashara ilikuwa chini. So nasema ya kwamba ni wewe mwananchi uchague. Kama unataka kupigiwe kipindi, ngoja kipindi upigiwe. Kama unataka nchi bora, hamua kwa mkono yako. Uchaguzi wa haja. Mimi huwa na believe ya kwamba jinsi Wanjigi anasema kwamba hatuna deni Kenya. I believe Kenya hatuna deni jinsi Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anasema. So tuko na viongozi wazuri ambao wanafaa kuongoza Kenya. Lakini kwa sababu sisi wa Kenya ndio tumejawa na ujinga kushinda wanasiasa. Kwa sababu wanasiasa leo anakuambia ule ni mbaya, unakubali. Kesho anakuja ule ni nzuri, pia kunakubali. So lazima ujiulize, sababu ile Kigaucho leo amekuwa mad, hajielewi. Mtu anapiga tu siasa ukabila yenye haina hata faida. Ndugu zangu, nataka niseme ya kwamba tusikubali kukua watumwa ya wanasiasa. Langu jina ni Mjukuu. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share. Ni hapendi maendeleo. Ningependa kuambia wana Migori County, tuchanuke, tuache kufuata watu kwa sababu mtu anajuana na mheshimiwa ama mtu amejuana na party leader. The first time Migori amekatiwa stima na Kenya Power kwa sababu kosefu ya umadili ya uongozi ya Ochilo Ayacko, alishindwa kulipa bili ya Kenya Power 58 million, lakini pesa ya kusafiri nayo 184 million wako nayo. So hebu angalia 184 million ya kusafiri iko, na hii ni pesa ambayo wametumia mwezi tatu kusafiri, lakini 54 million ya kulipa Kenya Power bills hawana. Ni ujinga ama sio ujinga? So nikisema kwamba tunaibiwa kama watu wa Luo Nyanza, swa kaunti mbili, Migori na Homa Bay, tunaibiwa. Na hii nataka niambie wana Homa Bay na wana Migori, enough is enough. Lazima Gladys Wanga must go home. Secondly, Ochilo Ayacko must go home. Hatutakaa, hatutaangalia wakati Homa Bay tunaibiwa, hakuna maendeleo, ni PR na kufuata chama. So Gladys Wanga kama anataka kuwa mwenyekiti ya ODM, aresign kama governor ama angoja kule mshahara come 2020.